Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya kuonyesha cover ya albamu yake ya To The Throne, hatimaye mwanamuziki Tommy Flavour kutoka Kings Music ameshare pia playlist ya nyimbo zinazopatikana kwenye albamu hiyo, na pia ameweka wazi akina nani ambao amewashirikisha katika hii albamu yake. Ni kuombe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni vyema zaidi ukibonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na any news, wa kwanza kujua ni kipi kinachoendelea kupitia YouTube channel yetu. Tommy Flavour amewaahidi mashabiki albamu hii kwa muda mrefu, na mashabiki wengi wana kiu ya kuona kile ambacho Tommy Flavour alikuwa anakifanya hadi kuwacheleweshia hii album. Heir to the Throne ni album ambayo imesubiriwa kwa takriban miaka miwili na nusu kwenda mitatu, na hatimaye Tommy Flavour alitangaza kwamba mwisho wa kuisubiria albamu yake ni mwezi huu wa 7 mwaka wa 2023. Tommy Flavour aliweka wazi kwamba ifikapo tarehe 28 ataiachia rasmi hiyo album na mashabiki wataweza kuenjoy muziki mzuri kutoka kwenye albamu hii ya kihistoria inaitwa Heir to the Throne. Sasa leo ameamua kuanika uwazi wa mambo, watu wajue ni akina nani ambao wameshirikishwa kwenye hii album. Asubuhi nadhani baada ya kukuelezea kuhusu cover ya album ya Tommy Flavour, kuna mengi sana ambayo nimekuambia katika hiyo video, lakini pia nikakueleza kwamba kwa asilimia kubwa ninaona kwamba Alikiba atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watapatikana kwenye album ya Heir to the Throne ya Tommy Flavour, na kweli imekuwa hivyo katika ile playlist ambayo Tommy Flavour ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana kabisa kwamba album hii ya Heir to the Throne Alikiba yumo ndani. Katika hii album ya Tommy Flavour kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari zimetoka, lakini pia kuna nyimbo zingine ambazo hatujazisikia kabisa, na pia kuna watu ambao hatujawahi kuwasikia wakiwa wamefanya kazi na Tommy Flavour na hatimaye humu wamesikika. Album ya Tommy Flavour kwa jumla ina nyimbo 16, na katika hizi nyimbo 16 Tommy Flavour amefanya collaboration nyimbo 8. Ina maana katika hizi nyimbo 16, 8 ni collaboration, lakini pia zingine 8 ni nyimbo ambazo sio collabo. Lakini hiyo ni kutoka kwenye hii playlist ambayo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani unatamani sana kuzijua hizi collab ambazo hii playlist ya Tommy Flavour ya nyimbo zote 16 ziko namna gani. Labda nianze kwa kukutajia moja baada ya nyingine ili tuweze kujua nyimbo hizo 16 ni akina nani ambao wamo ndani. Kama nilivyokueleza kwamba kuna nyimbo ambazo tayari zimetoka na zingine bado. Wimbo namba 1 ni Jaja ambayo amemshirikisha Alikiba. Huu ni wimbo ambao tayari umetoka. Wimbo namba 2 ni Nakuja ambayo amemshirikisha Marioo. Huu pia tayari ni wimbo ambao umetoka. Wimbo wa tatu unaitwa Wote ambao bado haujatoka na amesimama yeye Tommy Flavour peke yake. Wimbo wa 4 unaitwa Moyo ambao amefanya na Masauti. Wimbo wa Moyo amefanya na Masauti. Na wimbo wa 5 unaitwa Kidogo. Huu wimbo namba 4 ambao amefanya na Masauti bado haujatoka. Na wimbo namba 5 unaitwa Kidogo, amesimama yeye mwenyewe. Na wimbo namba 6 unaitwa Mood ambao amefanya na Maud Elka. Kama una kumbukumbu nzuri, nadhani unakumbuka kwamba Maud Elka amefanya collab na Alikiba na ilitikisa kwelikweli. Ni mwanadada kutoka kwenye taifa la Ufaransa, lakini ni mwenye asili ya Congo DRC. Alifanya kazi na Alikiba na ikawa kali sana, japokuwa ilikuwa ni remix, na ametuambia hapo amefanya naye kazi inaitwa Mood. Hiyo ni namba 6 ambayo bado haijatoka. Namba 7 wimbo unaitwa Shumileta, amefanya na Rapture, ni featuring Rapture, rapper wa Tanzania Rapture. Wimbo namba 8 unaitwa Numero Uno ambao amefanya na Tanasha Donna. Numero Uno, Tommy Flavour featuring Tanasha Donna. Huu ni wimbo ambao tayari umetoka. Wimbo namba 9 unaitwa Niombee ambao Tommy Flavour amesimama peke yake. Wimbo namba 10 au wimbo namba 9 Niombee bado haujatoka. Wimbo namba 10 ni Wine For Me ambayo Tommy Flavour amefanya na Vanilla. Ni Tommy Flavour featuring Vanilla ambao tayari umetoka pia. Wimbo namba 11 unaitwa Don't You Know ambao tayari umetoka, amesimama Tommy Flavour peke yake. Wimbo namba 12 unaitwa What is Love? Mapenzi ni nini? Huu pia Tommy Flavour amesimama peke yake na bado haujatoka. Wimbo namba 13 unaitwa Kata Utepe, Tommy Flavour amesimama peke yake na bado haujatoka. Wimbo namba 14. Wimbo namba 14 unaitwa Controller, huu tayari umetoka.
Huu wimbo namba 14 tayari umetoka. Wimbo namba 15 unaitwa Lay Down, tayari umetoka. Wimbo namba 16 unaitwa Utulie featuring Mwana FA, huyu bado haujatoka. So tukihesabu kwa pamoja nyimbo ambazo tayari zimetoka ni Jaja 1 na Kuja 2, kidogo wimbo wa 3 Numero Uno ambaye amefanya na Tanasha Donna, wimbo wa 4, Wine For Me ambaye amefanya na Tommy Flavour, wimbo wa 5, Don't You Know wimbo wa 6, Controller wimbo wa 7 na Lay Down wimbo wa 8. Kwa hiyo nyimbo ambazo tayari zimetoka ambazo zipo kwenye album ya Tommy Flavour ni takriban nyimbo 8. Kwa hiyo nyimbo ambazo bado hazijawahi kusikilizwa popote pale kutoka kwa Tommy Flavour kwenye album pia ni nyimbo 8. Ndio zote kwa jumla zimekuwa nyimbo 16 zinazopatikana kwenye album ya Heir to the Throne ya Tommy Flavour. Nadhani zinaweza zikawa nyimbo 16, tukasema 8 tayari zimesikilizwa, lakini bado zikawekwa kwenye album kwa kuwa inawezekana zingine zimefanyiwa modification kidogo, zimebadilishwa baadhi ya vitu ili ziweze kuonekana katika ladha nyingine. Kwa hiyo nadhani siku album inatoka ndipo utakapojua ni yapi ambayo yamefanyika katika hii album. Lakini kama hivyo nilivyokutajia, nyimbo 8 tayari zimetoka kwenye hii album ya Tommy Flavour. Tayari nyimbo 8 tumezisikiliza mitaani na zimefanya poa kwenye digital platforms mbalimbali. Nyimbo ambazo hazijawahi kusikilizwa popote pale ambazo ziko kwenye album ya Tommy Flavour ni Wote, wimbo wa kwanza huo, lakini pia kuna Moyo ambaye amefanya na Masauti, wimbo namba 2. Kuna Mood ambaye amefanya na Maud Elka, wimbo namba 3. Kuna Shumileta, wimbo namba 4. Kuna Niombee, wimbo wa 5 huo. Kuna What is Love wa 6, alafu kuna Kata Utepe wa 7 na kuna Utulie ambaye amefanya na Mwana FA wa 8. Hizo pia ndo nyimbo 8 ambazo hazijawahi kutoka ambazo ziko kwenye album ya Tommy Flavour ya Heir to the Throne. Collabo ambazo ni mpya kabisa kwenye hii album ya Tommy Flavour ni collabo ya Moyo ambayo amefanya na Masauti, collabo ya kwanza hiyo. Collabo ya pili ni Mood ambayo amefanya na Maud Elka, hiyo ni collabo ya pili. Collabo ya tatu ni Shumileta ambayo amefanya na rapper Rapture, hiyo ni collabo ya tatu. Collabo ya nne ni ambayo amefanya na Mwana FA, wimbo unaitwa Utulie. Kwa hiyo collabo ziko 4 na ngoma zingine 4 ambazo hazijawahi kusikika popote pale kutoka kwa Tommy Flavour, sio collaboration ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Tommy Flavour. Kwa hiyo tukihesabu collabo zote ambazo ziko kwenye album ya Tommy Flavour hii, Jaja ni collabo, lakini pia Nakuja collabo, Jaja amefanya na Alikiba, Nakuja amefanya na Marioo, Moyo amefanya na Masauti, alafu kuna Mood ambayo amefanya na Maud Elka, kuna Shumileta ambayo amefanya na Rapture, kuna Numero Uno aliyofanya na Tanasha Donna, kuna Wine For Me aliyofanya na Vanilla Music, alafu pia kuna Utulie featuring Mwana FA. Hizo ndo collaboration ambazo zinapatikana kwenye album hii ya Tommy Flavour. Kwa hiyo collaboration pia ziko 8. Kwa hiyo collaboration 8 na nyimbo 8 ambazo Tommy Flavour amesikika peke yake. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri katika hizi takwimu ambazo nimekupa au ufafanuzi nilokueleza kuhusiana na hii album ya Tommy Flavour. Kama kuna sehemu bado hujaelewa, unaweza kuniwekea hapo comment yako kwenye sehemu ya comment kwa kuniuliza sehemu gani ambayo unadhani hujaelewa vizuri, ili nikuelekeze hata kupitia comment au tutengeneze video nyingine ambayo itakuwa inaelezea vizuri kuhusiana na hii album ya Tommy Flavour. Lakini nimekujuza tu kwamba nyimbo ziko 16 na katika nyimbo 16 8 ni kolabo na nyimbo 8 sio kolabo. Lakini pia 8 zimetoka na 8 bado hazijatoka. Katika ambazo hazijatoka, 4 ni kolabo na 4 amesimama peke yake, yeye kama yeye Vanilla Music, Tommy Flavour kumrazi. Najua wote wanatoka kwenye lebo moja, kwa hiyo wakati mwingine tunachanganya majina. Ni kwamba endelea kuwa pamoja nasi, kikubwa subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa zetu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakupa all update katika mambo yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, usipitwe na jambo lolote lile. Kikubwa hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kushare kwa wana ili tupeane taarifa nyingi zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,